Watu wengi hawajafurahishwa na kauli hizi za Zari the Boss Lady alizoziongea kwa mume wake Shakib. Ni baada ya kujirecord video then akaanza kuongea maneno kidogo ambayo ni makali kwa Shakib. Naomba utazame hapa then narudi. Watu wengi, kila mtu ameongea lake, kila mtu amesema lake, lakini watu wengi naona ni kama hawajafurahishwa na maneno ambayo Zari the Boss Lady alikuwa akiongea kwa mume wake Shakib.
I have to be here every fucking day proving myself to you. To you. Proving myself to you every day. Like, nigga, what do you bring on the table for me to be here out proving myself? What do you bring on the table? But I was saying, you know, proving a point, no proving a point. Nah. Mm-hmm. But I don't think I'm for you. I am very secure, and I chose you. And with your insecurities, you thinking otherwise, I don't think I'm for you. Maybe you should find people in your level. What do you bring on the table for me to be here out proving myself? I think one thing my husband doesn't understand, that I am so over my ex. Like, I'm so over him. I'm so over him. So, well, back to the whole issue about my baby daddy and my husband. Like, I chose my husband. There's a lot of people out there that want to.
Mume wa Zari the Boss Lady Shakib inaonekana anateswa na kitu kimoja kinachoitwa insecurities. Unajua kuna baadhi ya watu hasa hasa huwa inatokea pale ambapo unakuwa na mwanamke mzuri sana au kuna kitu anakuzidi, unakuwa una ile insecurities, unakuwa unahisi pengine kuna watu wanaweza wakawa wanammendea na wakamchukua. Kwa hiyo unakuwa na ile hali ya kutokujiamini, unahisi da, huyu mbona kama sio level yangu. Akikufanyia kitu kidogo unaweza ukaanza makasiriko ukihisi pengine anakufanyia sababu yeye ana pesa au sababu yeye ni mzuri sana, so anahisi anaweza kwenda kwa mtu yeyote yule amtakaye. Kwa hiyo hiyo ndo hali ya insecurities. Unakuwa una haujiamini amini hivi, unahisi muda wowote ule pengine huyo mtu anakucheat au pengine anaweza kuchukuliwa na watu ambao wanakuzidi wewe level. Shakib ni mtu ambaye au ni mwanaume wa Zari ambaye kidogo hana pesa. Wanaume wengine wa Zari ambao wamewahi kuwa nao na kuweka mapenzi yake hadharani, kidogo mtonyo ulikuwepo. Ukianza na yule mzazi mwenzake Ivan, uje Diamond Platnumz, kidogo mtonyo ulikuwepo. So Shakib ana ile insecurities kwa sababu kwanza yeye ni mdogo na watu wanamtem kama Mario, alafu mtonyo kidogo ndo hivyo tena haupo. By the way, maneno ambayo Zari amemwambia binafsi mimi sijafurahia. Kama umemsikiliza vizuri, anamchamba kwelikweli hapo kupitia hizo video. Anasema kwamba hujiamini, hebu tafuta mtu wa level yako. Kwanza unisaidii kitu, hauleti kitu chochote kile mezani. Unaleta nini mezani wewe? Sidhani kama ni sawa, hata kama mtu aleti chochote, as long as umemchagua yeye kuwa mume wako, basi na heshima inabidi ifuate mkondo wake. Au naongopa jamani? So amefunguka au ameongea maneno makali sana kupita kiasi. Naomba niangalie maoni ya wadau wanasemaje baada ya kuona kauli hiyo ya Zari the Boss Lady, na right now ina trend sana mitandaoni. Baadhi ya watu wanahisi si sawa kuongea na mume wako kwa aina hiyo. Baadhi ya watu wanasema vijana tutafute pesa, wanawake nyie bana mkiwa mna mtonyo kidogo mnatunyanyasa. Naomba nianze na huyu anaitwa Eli David, anasema kwamba dada ana kiburi pipa 4. Anaitwa Priest 8 anasema kwamba bro, hayo maneno yodem katamka kweli? Ndio katamka ndugu yangu. Anaitwa Montegenro 8 anasema kwamba kama una uwezo wa kuepuka pesa ya mwanamke weiepuke tu. Kama una uwezo wa kuepuka pesa ya mwanamke weiepuke tu. Anaitwa J Mjasiriamali anasema kwamba oya wanangu, tutafute hela, tutafute pesa. Hela ya mwanamke ni chungu.
Ila ni ukweli jamani, mwanaume anaweza akawa anamtunza mwanamke na haongei chochote kibaya. Yes, assume wanawake ndo basi wangekuwaga mna pesa nyie kuliko sisi. Yaani asilimia kubwa ya wanawake mna pesa nyingi kuliko wanaume, alafu nyie majukumu yenu ndo kutuhudumia sisi wanaume. Ingekuwaje? Se, anaitwa Cox Dawa Yao anasema kwamba kuna mahusiano yana manyanyaso da. Kweli jamaa, kwa kauli hizo mimi mwenyewe kiukweli imeniuma. Anaitwa MC Kalolo anasema kwamba kama una mtoto wa kiume jitahidi sana asome, na kama umegundua mtoto wako darasani mweupe basi hakikisha anasomea fani yoyote kabla hujafa. Usipofanya hivyo mwanao atakuja ku So hizo kauli za Zari ni kama zimewagusa watu wengi sana. Anaitwa It's Lucy anasema kwamba mkiambiwa hela ya mwanamke hailiwi mnakuwa wabishi, lazima mdhalilike. Anaitwa Female Doctor anasema kwamba what do you bring on the table? Anaitwa Faraja New anasema kwamba wanaume mjifunze hapa, hata ukiwa na mwanamke amekuzidi kipato usikae kwake, panga hata chumba kimoja tu. Alafu kingine hapo Zari anaongea ila inaonesha kalewa, afu eti katembea na Diamond, ndio maana anajiamini kusema hivyo jamani. Anaitwa Strong Income anasema kwamba lol, wanaume wanakasirika kuulizwa what do you bring to the table, wachaneni na hawa GNZ. Anaitwa Emilicious anasema kwamba kulikuwa na ulazima wowote kujirekodi na kuposti au ndio star? Anaitwa Daughter of Nane anasema kwamba hakuna mwanamke ambaye amewahi kuwa a peaceful submissive provider, never. Anaitwa Joyce Mhandeni anasema kwamba wanaume tafuteni hela, kaka zangu tafuteni pesa. Ka jamani, tutafute pesa. Kama hali yenyewe ndo hii kweli, hakuna namna, tutafute pesa. Maoni yako wewe ni yapi by the way? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.
I have to be here every fucking day proving myself to you. To you. Proving myself to you every day. Like, nigga, what do you bring on the table for me to be here out proving myself? What do you bring on the table? But I was saying, you know, proving a point, no proving a point. Nah. Mm-hmm. But I don't think I'm for you. I am very secure and I chose you. And with your insecurities, you thinking otherwise, I don't think I'm for you. Maybe you should find people in your level. What do you bring on the table for me to be here out proving myself? I think one thing my husband doesn't understand that I am so over my ex. Like, I'm so over him. I'm so over him. So, well, back to the whole issue about my baby daddy and my husband. Like, I chose my husband. There's a lot of people out there that want to be.